Lucas Masena Ngubesi. Kama wako nje wote hawa waitwe ili sasa tuanze kuita mmoja mmoja kwa ajili ya uhakiki wa kuingia. Wilaya ya Kilosa, Joseph Haule mwenyekiti, upo? Asante, ulishaitwa katika hatua ya awali. Dennis Mosha katibu. Shukran. Wilaya ya Kilombero, Jackson John Mbingi. Asante. Moses Kisemine. Uliitwa mara ya kwanza, manake umejirudia au ni nini? Una nafasi zaidi ya moja? Ulishaitwa mwanzo. Shukran. Jimbo la Iramba Magharibi, Joseph Salum. Ulishaitwa. Joseph Alfayo, naomba uende. Haidari Hassan. Asante. Ibrahim Ikala. Asante. Daniel Butale. Daniel Butale, asante. Mohamed Sulemani. Asante. Ezekiel Chisinjila. Asante. Mesha Klenjima. Asante. Ali John Kaunda. Asante. Lucas Masena Ngubesi. Asante. Hayo ndio majina ya watu ambao wamekuwa walisahaulika na imehakikiwa kwamba ni wajumbe halali. Sasa kuna mjumbe mmoja umesimama. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Serengeti, naomba uje, naomba uje tafadhali mjumbe. Kesi yake ni kwamba ngazi ya mkoa ilimvua uongozi Busega, lakini ngazi ya kanda ikafanya uamuzi kwamba mkoa haujapata process inayotakiwa. Kwa hiyo walioleta malalamiko kwamba sio mjumbe halali ni watu wa mkoa, lakini watu wa kanda waliconfirm. Sasa ukweli ni upi? Walioleta malalamiko ni nani? Ni mtu mwingine. Kwa hiyo malalamiko hayana msingi. Kanda mlimrudisha kuwa mjumbe, si ndio? Ngoja tushughulike kwanza na kesi hii iliyoko hapa mbele yetu. Unaitwa nani? Samuel Joseph Chongela. Nafasi gani? Mwenyekiti wa wilaya ya Busega. Waheshimiwa wajumbe, kwa maelezo hayo mwenyekiti huyu aelekee kwenda kukaa, na naomba Mheshimiwa Mneme uende kwenye wilaya inayohusika ili kutiki jina la mjumbe husika. Kanda ya Serengeti, wilaya ya Busega. Objection iliyowekwa imeonekana haina merit. Blessings Barnaba wa Bavicha, mjumbe wa Bavicha, naibu katibu mkuu Zanzibar aliyesimamia uchaguzi kwa kushirikiana na wazee. Naomba uje tafadhali, amekuja na mzee Lwaitama vile vile yupo. Maelezo ambayo yanatolewa ni kwamba Blessing Barnaba ambaye aligombea ujumbe alijiondoa kwenye kugombea yeye mwenyewe. Naomba tusikilizane tafadhali, tusikilizane, hakuna haja ya kushout.
Bavicha kaeni chini. Bavicha kaeni chini. Kama kuna jambo andikeni. Kama mkihisi kwamba taratibu hazijawapendeza, kuwe na namna ya kuwasiliana na sio kushout. Blessings. Maelezo yanayotolewa ni kwamba ulijiondoa kama mgombea. Wewe unasema sio kweli, hukujiondoa, ulikuwa ni staili yako ya kuomba kura, ndio maelezo ulioniambia. Naibu Katibu Mkuu Zanzibar alikuwa sehemu ya usimamizi wa uchaguzi, anathibitisha kwamba ulijiondoa.
Wakati nagombea hii nafasi, nilichukua fomu nikaijaza, nikailipia, nikarudisha. Kwa nini
Naombeni ukimya tu, tutamsikiliza na wazee wanamsikiliza.
Kwa nini sikugombea nafasi kwa kutamka kwamba ningesema nagombea ujumbe nikapitisha? Maana yake kuna process ili uwe mgombea, na kuna process pia ili usiwe mgombea. Huwezi ukawa sio mgombea kwa kusema hiyo ni arts. Hakuna sehemu palikuwa pananiambia niombe kura kwa design fulani. Niombe kura kwa design hiyo na nimeshinda. Nimeshinda na nimesaini matokeo yangu. Hapana. Nimemshinda kura huyu. Sijakubaliana na mtu. Sikutoka, kwani nimetoka nje? Sijakubaliana na mtu, mimi nimejitoa.
Waheshimiwa wajumbe, naomba kwa niaba ya wazee nishauri ruling hapa kwenye jambo hili. It seems kuna mazingira kwamba kuna kauli ilitolewa na mgombea wakati wa uchaguzi kwamba amejiondoa. Yeye anasema ilikuwa ni kauli tu ya style ya kuombea kura, hakujiondoa. Jopo la wasimamizi wa uchaguzi linasema katika kuamua wakati wa mchakato wa uchaguzi, Dr. Lwaitama pamoja na naibu katibu mkuu Zanzibar wanasema walirule wakati huo wa uchaguzi kwamba alijiondoa. Sasa naomba tafadhali ukae nje, Blessing Baraba, tuendelee kwanza na hatua nyingine. Naomba ukae nje kwanza tafadhali, tuendelee na taratibu zingine. Waheshimiwa, tunaomba uvumilivu wenu tu, wazee wana consult kidogo kuhusu hilo jambo. Sasa hivi itakuwa resolve. Wazee wame rule out kwamba aendelee kukaa nje mpaka tupate verification ya matokeo ya uchaguzi, process nyingine iendelee, na kwa maneno mengine kusiwe na mjumbe mbadala, badala yake iwe ni kwamba mjumbe huyu ana utata kuhusu uwakilishi wake, akae nje, tusonge mbele.
Ishakuwa sorted out kuhusu katibu wa Kibangwe kwamba sio mjumbe.
Ndio.
Hii
Yaani
imeshatangaza.
Tuliletewa ujumbe kuhusu katibu wa jimbo la Mpwapwa, kuhusu katibu wa jimbo la Mpwapwa kuwa sio mjumbe.
Umefanyika consultation na imethibitika kwamba katibu wa jimbo la Mpwapwa ambaye alitolewa nje sio mjumbe kwa namna ambavyo aliwekwa kuwa katibu. Kwa kama kuna tofauti ya maelezo hayo, then hiyo ni process nyingine. Lakini pili, mjumbe wa mkutano mkuu kutoka Mpwapwa again anaitwa Stefano Samuel, ni the same case, imethibitika sio mjumbe halali, kwa maana ni kiongozi lakini hakupatikana kwa njia ambayo inaweza ikampa uhalali wa kupiga kura, kwa na yeye ataendelea kubaki nje.
Hizi hapa, huyu anakujaje tu kuitwa kama yupo kwenye orodha?
Mazoea Isa Omari, katibu wa jimbo la Tunduru, wakati tunaita majina kuwepo, upo? Mazoea Isa Omari, katibu wa jimbo la Tunduru. Okay, wajumbe mfahamu kwamba kanda ya kusini, na naomba mkurugenzi wa sheria jina hili liangalie kwenye kusini na uliwekee tiki. Okay, kulikuwa na objection kuhusu Juma Shaibu Mtukacha ambaye ni katibu wa wilaya ya Masasi. Ufuatiliaji umefanyika, imethibitika kwamba process ya kumweka kuwa katibu wa jimbo la Masasi iliyofanywa kwa usimamizi wa kanda ilikuwa sahihi. Kwa hiyo Juma Shaibu Omari Mtukacha ni mjumbe halali. Juma, sorry, Dadi Musa Dadi, Dadi Musa Dadi, Dadi Musa Dadi, samani. Katika orodha ya Pemba kuna mtu ambaye tulimtoa kwa sababu tulipotaja jina ikawa jina sio la kwake. Imethibitika kwamba jina lake lilikuwepo kwenye orodha lakini ni jina lingine la yeye. Kwa hiyo Hamis Salum Hamis aitwe. Hamis Salum Hamis aitwe. Salum Hamis Salum Hamis aitwe tafadhali. Hamis Salum Hamis aitwe. Naomba timu ya secretariat huko, kwa maana ya naibu bara, mkurugenzi wa fedha na katibu mstaafu wa wazee na wakurugenzi wengine mresolve matters haraka. Hamis Salum Hamis, tafadhali.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, hiyo issue ya Masasi.
Naomba uvute subira tafadhali. Naomba ukae pembeni au Reginald Munisi mueleze, alafu kama kuna jambo litakuja. Kwa sasa tudili na Hamis Salum Hamis, mjumbe wa mkutano mkuu. Naomba aingie. Aliingia mwanzoni tukamtoa kwa mara nyingine tena, aitwe. Naomba yafuatayo yamekuwa resolved na kuwa confirmed. Aida Khenani, mbunge wa jimbo, kwa nafasi yake ni mjumbe wa mkutano mkuu, hakuingizwa kwenye orodha ya kanda ya Nyasa. Kwa Mheshimiwa Aida Khenani. Aida Khenani yuko wapi? Mheshimiwa Aida Khenani aitwe aingie ukumbini na aingizwe kwenye orodha ya Nyasa kuwa ni mjumbe halali. Wakati huo huo, naomba wajumbe wa jimbo la Rungwe ambao hawakuingizwa kwenye orodha waje hapa mbele ili wahakikiwe. Gideon Mwakila mwenyekiti, Awad Kalonga katibu na Thomas Fungo mjumbe waje hapa, tutawaresolve swala lao. Lakini sasa ameingia Hamis Salum Hamis ambaye tulimtoa mwanzoni. Ni jimbo gani? Jimbo la Chonga. Kwa hiyo mkurugenzi wa sheria katika kanda ya Pemba, ongezea Hamis Salum Hamis, mjumbe mkutano mkuu wa jimbo la Chonga. Hamis Salum Hamis, Hamis Salum Hamis, unaweza kwenda. Wajumbe wa kutoka jimbo la Rungwe ambao hamkuwepo kwenye orodha: Gideon Mwakila mwenyekiti, Awad Kalonga katibu, Thomas Fungo mjumbe. Asante, mnaweza kwenda kukaa kwenye kanda yenu. Mkurugenzi wa sheria, Naomba ingiza majina ya watu wa jimbo la Rungwe walirukwa wote watatu. Na confirmation hii imefanyika na maafisa mbalimbali wote wanaohusika. Okay, kanda ya Nyasa tulilekewa malalamiko kuhusu mjumbe Erasto Lubela wa Mbeya Vijijini, katibu wa Mbeya Vijijini Erasto Lubela. Recollection, Erasto Lubela uko wapi? Recollection ambayo tumekuja kuelezwa ni kwamba alithibitishwa kuwa katibu wa Mbeya Vijijini na kanda ya Nyasa katika kikao ambacho katibu mkuu nilikuwepo. Kwa hiyo Erasto Lubela ni mjumbe halali wa Mbeya Vijijini, naomba ukaendelee kukaa. Lakini kwenye kanda hiyo hiyo ya Nyasa kulikuwa na objection kuhusu katibu wa wilaya ya Mbeya wa Momba Gideon Siame kwamba sio mjumbe halali. Naomba tafadhali mkurugenzi wa mikakati urudi tena kidogo. Sio mjumbe halali kwa kuwa upatikanaji wake haukufuata katiba. Imeonekana kwamba alikaimishwa na kamati ya utendaji ya kanda ya jimbo na kukuwa na process ya uthibitishaji wa ukatibu wake iliyofanywa na kanda. Kwa hiyo Gideon Siame kutoka Momba, Gideon Siame naomba usimame kutoka Momba. Gideon Siame kutoka Momba kama upo ukumbini. Gideon Siame naomba utoke nje kwa sababu ujumbe wako unaonyesha una shida. Gideon Siame kutoka Momba naomba utoke nje. Gideon Siame kutoka Momba. Waheshimiwa, naomba tumalizie. Naomba tumalizie na naomba naibu katibu mkuu bara na mzee Lutembeka mharakishe orodha ya complaints zilizohusu baadhi ya kanda ambazo mlikuwa mnaziprocess ili tuje tumalize jambo hili kwa haraka. Okay, naomba kutangaza, mwanzoni nilisema watu waliovaa beji za Chadema Digital kwamba walikuwa wanahusika na usajili wa wanachama. Nikasema kama kuna yoyote ukumbini waliokuwa wanahusika na usajili wa wajumbe aje hapa kwenye bench la secretariat ili kama ni afisa aliyepangiwa majukumu bado afahamike. Sasa nimetoa taarifa kwamba maafisa waliokuwa wanahusika na masuala ya usajili wa wajumbe na Chadema Digital ni Salome Aginga, Praxeda Moshi, Remsi Kasanda, Juliana Choga, James Nicholas, Fatuma Thabit, Prosper Benson, Benson Makanya na Zainab Ashraf, na wote wako nje, wana chumba maalum, wanaendelea na kazi. Kwa hiyo kama kuna mjumbe yoyote huko nyuma mwenye beji ya Chadema Digital atoke nje, atupishe kwenye ukumbi, aelekee kwenye hicho chumba cha Chadema Digital. Kusiwe na ukumbini watu wanaojitambulisha kama ni timu ya Chadema Digital ambao hawahusiki na majukumu ya uchaguzi. Sekretari, tunaomba orodha ya wajumbe wa kamati kuu kwa haraka tafadhali. Naomba orodha ya wajumbe wa kamati kuu kwa haraka tukamilishe zoezi la uhakiki, tuendelee na hatua nyingine. Sekretari, orodha ya wajumbe wa kamati kuu kwa haraka. Hizo. Sekretari, tunaomba muharakishe kushughulikia wajumbe wengine wenye utata, tumalize hili jambo. At the same time, naomba orodha ya wajumbe wa kamati kuu. Waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, mjiandae.
Sekretari, tafadhali orodha ya wajumbe wa kamati kuu.